Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu. Tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Na hii ni taarifa kwa vyombo vya habari ambapo taarifa ya mwenendo wa ugonjwa wa corona COVID-19 nchini Dar es Salaam Jumatatu Aprili 6, 2020. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inathibitisha kuwepo kwa kesi mpya 4 za maambukizi ya virusi vya corona COVID-19 zilizopatikana jijini Dar es Salaam, Mwanza na Zanzibar na kufanya kuwepo kwa jumla ya kesi 4 zilizoripotiwa tangu kuanza kwa ugonjwa huu nchini. Wagonjwa hawa ni pamoja na wagonjwa wawili ambao wametolewa taarifa na Waziri wa Afya wa Zanzibar tarehe 5 mwezi wa 4 2020. Wagonjwa wapya wawili wa Tanzania bara ni mwanaume mwenye umri wa miaka 41, raia wa Tanzania, mfanyabiashara mkazi wa Mwanza aliyeingia nchini kutoka Dubai tarehe 24 Machi 2020 kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere JNIA na kuelekea Mwanza tarehe 29 Machi 2020 ambako alichukuliwa vipimo na kukutwa na maambukizi ya virusi vya corona. Mmoja mwingine ni mwanaume mwenye umri wa miaka 35, raia wa Tanzania, mkazi wa Dar es Salaam na ni mfanyabiashara. Wagonjwa wote wako chini ya uangalizi na watoa huduma wa Wizara ya Afya katika vituo maalum vya tiba Dar es Salaam, Zanzibar na Mwanza. Wizara ya Afya inaendelea kuwafuatilia watu wa karibu contacts waliowahi kukutana na watu hao ili kudhibiti maambukizi mapya nchini. Serikali inatoa msisitizo kwa wananchi kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya na kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona COVID-19, hususan kwa kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Aidha, tunawasisitiza wananchi pia kuzingatia maelekezo mengine yanayohusu kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima na kukaa umbali usiopungua mita 1 kati ya mtu na mtu. Imetolewa na Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia video zetu ili uyapate mengi zaidi ya haya pia.